Kushika dini na kuitengeneza nafsi. Lakini leo katika yale mambo matano nitaendelea kuzungumzia jambo moja, kwenda kunini? Kuhifadhi akili. Nasema kuna hifdhu din wa hifdhu nafs wa hifdhu al-aql wa hifdhu al-aulad wa hifdhu al-mal. Kuhifadhi nini? Dini, na kuhifadhi nafsi, na kuhifadhi akili, na kuhifadhi watoto kizazi, na kuhifadhi mali. Vyote hivi vinatakiwa katika misingi ya Uislamu uwe unaishi navyo. Katika huku kuhifadhi akili ni kupi? Moja ambayo kwamba yanasimamiwa haya yamezungumzwa katika Uislamu, anayeruhusiwa kuswali kwanza ni mtu mwenye akili timamu. Katika sheria tulizofundishwa na mashehe zetu katika fikihi wanasema kwanza baligh, mtu aliokuwa baligh ni lazima kwake kuswali. Wa pili aqil, mwenye akili, yani mwenye utimamu wa akili, huyo ni faradhi juu yake kufanyaje? Kuswali. Maana yake aliyokuwa sio baligh ni mtoto mdogo, anatakiwa afundishwe nini? Kuswali. Ni kipengele chake nacho hiki, kwamba kuna umri gani afundishwe kuswali na apigwe kwa kuacha kuswali ikifikia umri gani, lakini majukumu ya ibada yanamfikia, yanamuingia yeye mwenyewe atakapokuwa ameingia katika bale, na majukumu mengine katika utimamu wa akili. Maana yake kichaa hayumo katika watu wenye kufanya, wenye hukumu ya wanaoacha kuswali. Asakran, mlevi. Hii ndio mada yangu kubwa ambayo kwamba nazungumza katika suala la akili, kwenda kuifanya kuipotosha akili yako. Leo hii wanadamu, alhamdulillahi rabbil alamin, Mwenyezi Mungu amekupa utimamu wa akili, lakini leo hii tumetoka katika ule utimamu wa akili na kwenda kujiingiza katika kuipotosha akili. Ni madhara gani unayopata katika kuipotosha akili? Cha kwanza, madhara makubwa unayopata au hukumu kubwa unayopata mbele za Allah tabaraka wa taala, kwanza ni kupata madhambi, kwa sababu unapokuwa umeipotosha akili yako au umejifanya ni mwehu, hutotekeleza ibada ya swala. Angalia kwamba ni hukumu kwako, ni lazima kwako kuswali. Ushaenda ukanywa pombe, ushakuwa ni mlevi. Anasema alhamru, pombe, ummul maasiya, ni mama wa maasi. Maasi, mama maasi ni pombe. Utakapokuwa wewe umekunywa pombe, basi ni maasi mengi sana utakayofanya. Angalia kwamba Allah tabaraka wa taala anasema innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Lakini kabla ya kuitafsiri aya hii, tuangalie Allah tabaraka wa taala amesemaje katika surati al-Baqara aya ya 256. Amesema Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la ikraha fid din, hakuna kulazimishwa katika dini. Hakuna kulazimishwa katika dini kivipi? Qad tabayyana rushda min al-ghayy, hakika Allah tabaraka wa taala katika hii dini ameshaweka uwazi Kati ya upotofu na uongofu. Kila kitu katika dini kimewekwa wazi. Qad tabayyana rushda min al-ghayy, hakika umeshawekwa wazi upotofu na uongofu. Faman yakfur bitaghut, basi yule ambaye kwamba amemkataa shaitani. Faman yakfur, yani yule mwenye kukufuru, mwenye kumkataa bitaghut, mambo machafu, mwenye kumkataa shaitani, wa yu'minu billah, na akamwamini Allah tabaraka wa taala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, anasema hakika huyu ameshika kishiko kisichokatika, ameshika sehemu iliyokuwa sawa sawa. Faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, hakika huyu ameshika sehemu iliyokuwa sawa sawa, aliyomkataa shaitani na akamwamini Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu ameshika ile sehemu iliyokuwa sawa sawa. La mfisama laha, sehemu ambayo kwamba wala haikatiki tena, yaani upo katika sehemu, anasema sehemu iliyokuwa sahihi. Wallahu samiun alim, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kila unachokifanya Allah tabaraka wa taala anakisikia, samiun tena alim, ni mjuzi. Aya hii inatubainishia kwamba ikiwa wewe utashikamana na dini ya Allah tabaraka wa taala, utashikamana na ule mwongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautokuwa katika wenye kutatizika, kwa sababu dini au Qur'ani ishaweka kila kitu wazi. Akaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba yu'minu billah, amemwamini Allah tabaraka wa taala, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, siku ya malipo, la yashrabu al-khamr, asinywe pombe. Ikiwa wewe unamwamini Allah tabaraka wa taala, basi usinywe pombe. Akaendelea kusema.